Sometimes kuna vitu ambavyo ni vidogo sana tunakutana navyo, lakini tunashindwa kujiuliza ni kwa nini. Wewe ni mtu ambaye unapenda kucheza game ama unapenda kuona washikaji zako wakicheza game. Inawezekana ni mtu ambaye unafanya biashara ya kuuza game. Umesha kujiuliza kwa nini Sony wakati wanatengeneza PlayStation, mfano PlayStation 5 inakuja na padi moja ndani yake, ama tunasema controller moja ndani yake. Kwa nini wasiweke controller mbili? Kwa nini inakuja moja? Umesha kujiuliza ni kwa nini? Najua inawezekana bado hujajiuliza. Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag nguvu tunasema tech ni Swahili. Leo nataka nikwambie kwa nini Sony wanafanya hivyo. Kwa nini wanaweka controller moja ndani ya box ya PlayStation, kama vile namba 5 inakuja na controller moja tu ndani yake. Ila kabla sijakwambia kwa nini, kumbuka ya kwamba hii ni content ambayo imepewa nguvu na Phonepoint Da. Na uzuri ni kwamba Phonepoint Da bwana, sasa hivi wanazo PlayStation za kutosha 5. Kama unahitaji controller peke yake pia zipo za PS4, PS5, lakini pia unahitaji CD bwana, zinapatikana pale Phonepoint Da. Kuna sababu nyingi sana ambazo wanafanya Sony wasiweke controller mbili ndani yake. Cha kwanza ambacho unatakiwa kuelewa ni swala zima la cost. Wakati pale ambapo Sony wanatengeneza ile game tayari wameshaweka target yao ya market yao kwamba hii PlayStation tutapeleka sokoni kwa price hii. Wakikuwekea padi mbili, maana yake ni kwamba itahitajika sasa kuna cost ziongezeke kwa ajili ya kufidia ile padi nyingine ambayo wanaiweka. Hii ni moja kati ya sababu ambayo haina mashiko sana, kwa sababu Sony wao zile padi wanatengeneza wenyewe. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kutengeneza, lakini pia wakaishusha bei na bado wakaweka katika price ambayo ni reasonable. Hii ni sababu ambayo ipo lakini haipo. Ila sababu nyingine ambayo Sony wanafanya ni kwamba wale gamers wenyewe hawapendi controller mbili, yani watu ambao wanapenda kucheza game. Inawezekana bado ukawa hujanielewa. Karibu na unisikilize kwa makini. Unajua pale ambapo tunazungumzia swala la game duniani, tusiangalie huku kwetu Tanzania, tuangalie watu ambao wanapenda kucheza game kweli. Hapa Bongo hapo watu ambao wanapenda kucheza game, lakini siku hizi jinsi ambavyo dunia inaenda, asilimia kubwa ya watu ambao ni wapenzi wa kucheza game huwa wanacheza game za online. Kwa hiyo hahitaji controller nyingine ya kucheza na mtu mwingine nyumbani. Akitaka kucheza multiplayer anacheza na mtu ambaye yupo nje kabisa ya mji mwingine ama nje ya jinsi ambapo yeye alipo. Kwa hiyo mara nyingi hawa gamers hawapendi controller mbili, hawahitaji ile moja tu, akiweka pale, akiweka na internet connection yake, basi anaendelea kucheza vizuri tu pasipo shaka lolote lile. Hiki ni kimoja kati ya kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Lakini pia sababu nyingine ambayo inafanya Sony waweke controller moja ndani ya box ni issue zima ya marketing. Unajua hii ni biashara. Pale ambapo Sony wanatoa PlayStation inachukua time mpaka kuja kutoa PlayStation nyingine. Ndio Sony wana product nyingine, wana TV, wana music system, wana vitu vingi ambavyo wanavifanya. Lakini katika biashara ya game, ukiuza game umeuza. Kwa hiyo inategemea CD na inategemea pia na accessories nyingine. Kwa hiyo wanafanya vile pia kwa sababu ya kuona kwamba tunatoa hii game inaenda, lakini bado tunahitaji watu warudi kwetu, tusiendelee kupotea katika ramani, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuuza vitu vingine kama ambavyo wanafanya Apple. Wanatoa simu lakini wanakuja kutoa na accessories nyingine, makava nini, kuhakikisha kwamba wadau bado wanarudi na wanaendelea kukaa na wao muda wote. Hiki ni moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini sababu nyingine ambayo ni sababu ya msingi sana ni issue zima ya features. Unajua pale ambapo Sony wanatengeneza padi zao ama controller zinakuwa na features za tofauti sana. Sony mpinzani wake mkubwa ni Xbox. Of course Xbox ya Microsoft. Sony anatengeneza padi ambazo ama controller zinakuwa na features ambazo ni nzuri sana. Kwa hiyo kuna wale watu ambao ni PC gamers. PC gamers huwa wanapenda sana kutumia padi ambayo inakufanya unaishika vizuri. Unajua Xbox ni nzuri kwa sababu inaendana na PC. PC ni Microsoft na Xbox ni Microsoft. Ila ukishika padi za Sony zimetengenezwa katika mfumo ambao unashika vizuri, inakaa vizuri katika mkono. Sasa unaweza ukadhani labda sio sababu ya msingi. Ni sababu ya msingi kwa sababu wakiziweka controller mbili mule ndani na mtu ambaye amenunua ni mtu ambaye anacheza peke yake online, maana yake ni kwamba padi moja itakuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo akitokea mtu ambaye ni PC gamer akimwambia naomba padi, fresh, chukua tu, sinajua hii siitumii. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya ni hiko, kwa sababu unajua ana features kali, wanaweka padi moja, mtu mwingine ambaye ni PC anahitaji padi ya PlayStation, basi nenda kanunue. Nimekupa hizo ni sababu za msingi sana kwa nini PlayStation inakuja na padi moja ndani yake. Lakini kama ni mtu ambaye unahitaji PlayStation yoyote ile, contact hiyo hapo, check na mimi alafu niambie wapi ulipo. Uzuri ni kwamba kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, uko Dar es Salaam ni free delivery.
Popote pale ulipo. Asante sana kwa kunisikiliza, ila naomba nikupe habari tu ya kwamba kama wewe ni mfanyabiashara, una ndugu yako ni mfanyabiashara, haijalishi na biashara gani, ndogo, kubwa ama ya kati, lakini naamini ya kwamba atakuwa anahitaji internet, na ili apate internet basi Vodacom wapo kwa ajili yake. Kuna kitu kinaitwa Vodacom Business kwa ajili ya mfanyabiashara kuhakikisha kwamba unapata internet. Unapoa rota ambayo unachagua unataka ya 4G ama 5G, unahitaji speed gani na price gani ambayo unahitaji. Price ya chini kabisa ni shilingi 120,000 ya Kitanzania. Uzuri ni kwamba ili kuweza kupata huduma hii unatakiwa kujaza fomu ya Vodacom Business Community. Link katika description nimekuwekea hapo chini, jaza hiyo fomu. Ukijaza fomu moja kwa moja utapigwa simu na watu wa Vodacom, alafu then utaletewa hiyo router baada ya kuwa tayari umeshafanya malipo. Yakikushinda yote hayo, contact hiyo hapo, nipigie simu anytime, niambie bwana nahitaji internet kutoka Vodacom. Karibu sana. Bana, asante sana kwa kutusikiliza. Mimi naitwa Snashtz. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwetu.